Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapa nilipo ni katika stendi kuu ya mabasi iliyopo Katumba Azimio katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo tukio la ajabu limetokea mara baada ya mzee mmoja kusahau begi lake na kijana Daudi kuondoka na koti ambalo lilikuwa ndani ya hilo begi. Lakini ajabu ni kwamba koti hilo lilianza kumsemesha kijana Daudi likihitaji kurejeshwa kwa mzee mwenyewe ambaye ni mmiliki wa koti hilo. EATV baada ya kupata taarifa hizo tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya mashuhuda, lakini pia kuzungumza na vijana ambao wanashirikiana na Daudi kufanya kazi katika stendi hii.
Alipokuwa ameshabeba hilo koti akawa ameenda nalo huko. Alipokuwa ameenda nalo huko, siku tu amelivaa. Alipolivaa tu ndio akaanza na hilo koti. Koti ndio nilikuwa ninamwambia nipeleke Isesa huko. Hakufanikiwa kupeleka koti Isesa, alienda kulitupa na mbogo, hakufika nalo. Unaona? Kwa hiyo hicho kibegi nilikuwa nishakitunza hapa. Kama vile nimetunza hiki hapa. Hiki nacho kilisaulika na abiria, hiki unachokiona hiki hapa. Nikakiweka hapa.
Kikoti kamwambia nataka nitunulie kifungashio kizuri. Sitaki kifungashio kibaya wala kichafu. Mbona mimi sina hela? Akasema ah, nunua hata cha 500. Akanunua kamfuko 500, akawa alipakia koti. Koti nikamwambia mimi sitaki kupanda bodaboda na wewe maana wewe ni mchafu. Akasema mimi sina hata 100 hapa. Afu na bodaboda akamkataa kumbeba, akawa anaogopa.
Lakini pia nikiwa hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa stendi hii ambayo ni stendi kuu ya mabasi. Amezungumzia swala zima ambalo limetokea na kushuhudia kwamba ni kweli tukio hilo limetokea na kuwataka vijana kujiepusha na masuala ya wizi, badala yake wafanya kazi halali ili kujipatia kipato.
Hiyo koti ilianza kumsemesha. Kumsemesha kwenyewe si kana kwamba alikuwa anatoa sauti, hapana. Yaani sasa na mtu yule ambaye ana maruhani, aidha pengine anaongea na mizimu. Kwa hiyo akawa anafuata sheria anayopewa na ile koti. Na hata alipokuwa anakuja huko stendi alilivua ile koti akaitupa chini. Yeye anavyodai na kwamba alikuwa anaongea nalo, sababu ananitupa chini na mimi sitaki unitupe chini, kikubwa zaidi naomba uniweke kwenye nani, kwenye mfuko wote ulio safi. Kusudi gani? Nikupe maelekezo wa kunipeleka. Kwa hiyo toka hapa akawa amechanganyikiwa zaidi. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kitu gani, lakini katika pelelezi nilipopeleleza wakasema kuwa huko kijijini alikuwa amepanga, isipokuwa kwao kabisa ni wapi? Ni Sumbawanga, maeneo ya Bangwe. Kwa taarifa ambayo nimepata, na baada ya taarifa kutawanyika sehemu zote, maana huwezi kuwa shuhuda wa kutoa kila kitu ambacho huna weka nacho, lakini imesadika kana kwamba ndugu zake wamekuja kumchukua na yuko Bangwe, lakini hali yake sio rafiki. Ndio swala ambalo nalifahamu mimi mpaka dakika hii kama mwenyekiti wa stendi.
Lakini mimi naona serikali ichukue hatua kwamba ili wizi upungue, watuwekee ulinzi wa hali ya juu na stendi ziwe zina ulinzi, hata kamera ikiwezekana, kwa sababu wakiweka kamera kwenye stendi wizi utapungua, kwa sababu mwizi hawezi akaingia stendi amevaa juba au amevaa nini, ataingia kama alivyo. Kwa hiyo zile wakiweka kamera stendi nzima, ina maana wizi utapungua.
Yaani wito wangu kwa vijana ni kwamba hakuna binadamu yote huwa ambaye huwa anajifunza bila matukio. Tukio kama hili najua wengi watajifunza, ila line nataka kutoa kwa hawa vijana wangu, jamani, tusijihusishe na maswala ya kuiba mizigo ya watu wala mabegi ya watu wala pesa ya watu, kwa sababu huwezi jua huyo mali hiyo au pesa hiyo umeipata katika njia gani. Wengine wanaenda misibani wamechangiwa pesa hiyo, au aidha pengine zawadi nyingine kama nguo na nini ni za mirathi. Sasa huwezi kujua kitakachotokea. Kwa hiyo mnachoomba ni kwamba tuwe makini na mizigo ya watu.